Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe ambao Bwana anataka kutunenea siku ya leo ni kuhusu hali ya kufinyanga. Kwa Kiingereza tunasema moulding. Bwana Yesu apewe sifa. Kufinyanga. Mnajua maana ya kufinyanga? Kufinyanga ni kufanya nini? Kufinyanga ni ile hali ya kuchukua udongo, unachukua chombo, unatengeneza, unachukua kama ni udongo, na huwa wanatumia ile ambayo inaitwa clay. Hiyo inatengeneza viungo vizuri. Mtu anachukua anaweka maji, anaiponda ponda pale, inakuwa kitu, inakuwa udongo ambao umeshikana, anaanza kutengeneza kitu. Kile chombo kikitengenezwa ndio tunasema ni kufinyanga. Na vile ambavyo Mungu alituumba, kuumba, Mungu alituumba akitumia nini? Alitumia udongo. Kwa hivyo Mungu ndiye alianzisha hii kazi ya kuumba, na kwa hivyo akamfinyanga mwanadamu, akatengeneza kitu ambacho ni cha kupendeza, kitu ambacho hakikuwa na uhai. Hata yeye alitumia udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kufinyanga ni kujenga kitu na unakifanya katika maumbo tofauti. Tukiangalia hata sisi, kuna mtu ambao ni mwanaume, kuna mtu ambao ni mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeumbwa tukapewa maumbo tofauti. Kwa nini ninakutambua jina lako? Kwa nini mtu mmoja anaitwa Otieno? Kwa nini mwingine anaitwa Wanjiru? Kuna nini mtu mwingine anaitwa Kamau na ukimuita yeye ndiye anaitika kwa sababu ako na maumbo tofauti. Kwa nini ukikutana na mtu hausalimii kila mtu jina moja? Yule mtu ambao anaitwa hivi unajua anafanana hivi. Kwa hivyo hiyo ndiyo kufinyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Isaia 64 mstari wa 8 Biblia inasema sisi ni udongo na Bwana ni mfinyanzi, sote tu kazi ya mikono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe na mimi vile tulivyo, sisi tunalinganishwa na udongo, na yule ambao ni mwenye kutufinyanga ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninanena na watu siku ya leo kwamba vile ulivyo na vile nilivyo, hakuna mtu alijiumba, hakuna mtu anaweza kujitengeneza. Mungu ndiye alikufinyanga hivyo, akanifinyanga hivi na akatuweka duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo, kwa nini Mungu huwa anatufinyanga? Unadhania kwa nini Mungu alifinyanga mwanadamu? Baada ya Mungu kuumba kila kitu, akaumba mbingu na nchi, akaumba samaki, akaumba bahari, akaumba miti, akaumba mimea, akaumba wanyama. Alafu siku ya mwisho akaambia waliokuwa nao, kwa sababu kuna malaika mbinguni, kuna viumbe wako mbinguni, akasema tutamfanya mwanadamu kwa mfano wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alipoumba mambo yote, aliona kuna kitu hakiko pale, kuna ukamilifu hauko pale, akasema na sasa tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi wa 28. Biblia inasema Mungu alituumba na akatupea mamlaka ya kutawala kila kiumbe. Kwa Kiingereza inasema God created man and gave him dominion. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu anapofinyangwa, haujafinyangwa bure. Mungu hakuumba mwanadamu bure, alimuumba akiwa na kusudi. Haleluya. Kuna watu wanasema hata mimi sina kazi. Mimi nilikuja tu duniani. Hakuna mtu alikuja bure. Kama hakuna kazi ambayo ungekuja kufanya, Mungu angekuumba? Haungeumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Biblia inasema chochote Mungu aliumba, aliumba kikiwa na sababu. Hata wale waovu aliwaumba kwa ajili ya siku ya kuangamizwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo swali ni je, nijiulize mimi Mungu kwa sababu alinifinyanga, alinifinyanga kwa kusudi lipi? Alinipa mamlaka yepi? Na Mungu akitumia, anatafuta yule mtu ambaye atafanya kazi na yeye, amfinyange, kazi yake iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu hawezi kuja hapa kujifanyia kazi. Ati tuone Mungu sasa amekuja na unasikia sauti ya Mungu, wewe ninaomba mnitumikie nyinyi, kuna moto ujao. Mungu hawezi kuja kufanya ile kazi. Anatafuta nani? Anatafuta mtu ambaye atasimama. Mtu ukisimama, kazi ya Mungu inafanyika. Tazama hata Yoshua, kuna mtu mwingine mwaisikia amesimamisha jua.
Ameambia jua simama mpaka nishinde vita likatii. Hakujawahi sikika. Hata sisi wakati watoto wanasoma, hata wale mmesoma hapa, tunasoma kwamba dunia huwa inazunguka. Inazunguka jua kwa siku ngapi? Wale ambao mnasoma geography, social studies, kwa siku 365 na robo. Baada ya miaka 4 ile robo inajaza siku moja, inakuwa tunaita leap year, ni siku 366. Na hiyo robo inasemekana ilikuja wakati Yoshua alisimamisha jua. Ilisimama kuanzia saa 6 hadi saa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Na 12 divided na 4 ni 3. Hiyo robo ikatokea pale. Na mwanadamu ni yule alifanya asema jua Mungu kwa sababu ya tawala anasema amesema mtumishi wangu. Kwa hiyo tunaweza kusimamisha mambo kama Elia aliposimamisha mvua kwa miaka 3.5, akasema hakutanyesha na akaenda, na aliporudi ndio mvua ikanyesha. Kwa sababu Mungu amekufinyanga akakupa mamlaka. Tukijua tumefinyangwa na tuna mamlaka, kuna mambo mengine tunapitia maishani hayatakuwa sasa tunayapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu anajijua wewe ni nani, umefinyangwa kwa kazi gani, unapaswa kuwa wapi? Kuna mtu hata labda mahali huko haufai kuwa hapo. Mungu alikufinyanga na labda hata hujafika robo ya mambo ambayo Mungu alikuumba ukuje ufanye. Siku ya leo ninaombea mtu, Bwana tusaidie kujua. Ambia Mungu akusaidie kujua ulinifanyaga kwa kazi gani, ili wewe ufanye hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili Mungu afinyange mtu, mtu yeyote lazima awe tayari. Mungu hawezi kukufinyanga na hautaki kuwa tayari akufinyange. Na ninashukuru Mungu kwa sababu mimi naona utayari. Vile ulivyotoka nyumbani ukaja hapa, huo ni utayari unaonyesha unakaribia Mungu, uje usikie Mungu anatakaje nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima tujitoe, lazima tujitakase ili tutumike. Angalia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 21. Bwana Yesu apewe sifa. Kitatumika kuwa na heshima. Udongo ambao tunaambiwa sio vile vitu tunakuta nyumbani, lakini ule ni mfano bora halisi. Mimi nikikuja kutembea kwako, utanipa chai na kikombe kipi kwa mfano? Utaenda kuna vile vya wageni eh? Ama utanipa tu kile cha watoto wanatumia pale. Wageni wakija kwako, kuna vyombo huwa hutumia hata na ndio ulinunua, lakini huwa huvitumii. Hata mtoto tu ajaribu atoe. We, hebu rudisha hivyo vyombo vya wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mwaka ukisha kama hujawahi pata wageni au utawahi tumia. Na hicho na kile kitu kinunuliwa kwa bei ghali, hata na hizi zingine tunanunua vinatumika kila wakati. Hata hivyo unaweza enda ukukute ni jiko na ofa na uchukue. Na unatumia kila wakati. Hata kikivunjika kidogo unajaribu kukichomelea, lakini usiguze kile kimewekwa kwa kabati. Hivyo ndivyo hata katika nyumba ya Mungu tulivyo. Kuna vyombo vya heshima, vingine si vya heshima. Kuna watu Mungu anataka kuwatumia, lakini wao wanakaa kama vile vyombo vya wageni. Hakuna kazi wanafanya, wako tu pale. Na Mungu anauliza ni siku gani utajitoa nikutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujitoe, ujitakase, uambie Bwana niko hapa, vile utakavyo nitatenda. Bwana atakutumia na utakuwa chombo cha heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuja ukasema hapana, mimi najua nikifika kwa kanisa nikose mchungaji leo hakuna kazi itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutoke hapo. Wewe ukija, acha kuangalia mchungaji ako na kazi yake, acha kuangalia huyo mwimbaji ako na kazi yake. Siku moja tusimame useme na mimi nitaenda kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada hapa hata nimefurahia alipokuwa anaimba. Siku moja aliniambia mimi napenda kuimba sana, lakini sipati nafasi. Siku yake imefika leo, nimesikia akiimba. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukae pale, ukuwe tayari, ujitoe. Mungu atakutumia, atakuheshimisha. Leo utaimba wimbo moja, zipotee. Siku ya nyingine zitaimba, ushangae kama ni wewe. Ni kujitoa, tunajitoa, tunaonesha Mungu tayari, tunatumika. Bwana Yesu apewe sifa.
Unajua hata wahubiri, mimi sikuanza kuhubiri jana ama wakati niliteuliwa. Mimi nilipokuwa kijana, hata wakati unasikia kanisa halikuwa na watu, kanisa mahali ambapo tulitoka, watu wakiitwa kutoa ushuhuda, mimi nilikuwa natokea. Na sasa hiyo si kama nilikuwa primary, nilikuwa shule ya msingi, hata nafikiri sikuwa nimeenda hata shule ya upili. Watu wakitoa ushuhuda, nilikuwa napishana na akina mama, akina baba wakitoa ushuhuda, mimi nilikuwa ninasoma Biblia. Tukiulizwa nani ako na ushuhuda, ninasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisikia mama yangu akitoa ushuhuda, ninajua watu huwa wanatoa ushuhuda hivi. Bwana asifiwe. Bwana msemi amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu na niko na neno nataka tusome, na ninasoma neno na ninaambia watu vile mimi nimepata ufunuo. Nikiwa hivyo, haleluya. Kule kujitoa ndio umekuta nimeenda nikipata nafasi. Mungu anaenda akinipa neno. Ninaenda ninasikia vile nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Hata waimbaji hapa mjiandae. Kwa sababu hata vyombo vinakuja. Usiogope wakati unaona kwamba umeambiwa, umesikia ni wakati wa kuimba. Umeona mtu hajaanza wimbo, kwa nini usianze wimbo? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaangalia utayari. Kuna wakati tulikuwa tunaenda hata maombi. Watu wamezoea, watu wanazoea hii kitu ambayo kinaitwa, kuna jina ambao watu wanapenda kutumia kwamba kanisa hizi zetu ni zile za kufuata nini? Zinafuata? Zinafuata taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anauliza, kwa nini mnafungwa na taratibu? Kwa nini mnafungwa na sheria? Wewe umesikia umesaidiwa jambo. Unasikia unasaidiwa tuombea kitu fulani, alafu wewe unanyamaza. Alafu Roho wa Mungu anasema jambo hilo hilo. Sasa Mungu anauliza, ati mtu fulani asipoongea, wewe hauwezi ongea. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi nafasi ambazo tuko nazo Bwana ametupa, tuzitumie vizuri. Na mtu mmoja akasema, time and chance happens to everybody. Walio na mbio sio wao wanashinda mbio kila wakati. Sio watu wote wenye wako na nguvu watapata chakula ama washindane vita washinde. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, muda na saa na nafasi zinatokea kwa kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisikia mtu mmoja akisema kuna nafasi nyingine ukitumia vibaya hautakuja kusaidika. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa chuo kikuu, mhadhiri aliuliza swali. Akauliza, nani ataniambia mji wa taifa fulani liko Afrika? Yule ambaye atajibu nitampa 1000. Na mimi nilikuwa ninasikia hiyo jibu nalijua, nikanyamaza. Hakuna mtu alijibu. Alafu akasema jibu likakuwa ni hilo. Nisikia vibaya sana. Nikajua hiyo ni 1000 imeenda. Sasa nilikuwa najiuliza, laiti ningalisema. Tutaishi kujiuliza laiti ningejitoa kwa nini? Laiti ningesimama niseme niko hapa kwa nini? Mungu anitumie. Samueli wakati alisikia sauti inamuita Samueli, alienda akamuuliza Eli, umeniita? Akamwambia hapana. Hata hajui kuitwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu haiti mtu ambaye anamjua, anaita hata mtu ambaye hamjui, anaitana namna gani, mradi umejitoa. Samueli hangeitwa nyumbani, aliitwa akiwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe siwaambie Mungu ninenee. Watu wanauliza hata kipawa changu ni kipi? Ambia Mungu akunenee. Akaitwa mara ya pili, akaenda akamwambia sijakuita. Na waliishi na yeye, lakini hatofautishi sauti ya Mungu na sauti ya mwanadamu. Lakini akamwambia mara ya tatu, ukiitwa sema niko hapa Bwana, nitumie. Eli alijua ni Mungu anamuita. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali mpendwa, tuwe katika uwepo wa Bwana, atufinyange, atuite, atunenee. Unaweza itwa uangalie nyuma uone mtu. Uitwa mara tena uone mtu. Kaa hapo useme hata tutaangalia. Bwana ninenee, Bwana atakutumia. Aliweza kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utayari wetu unatufanya Mungu atutumie kufanya kazi iliyo njema. Hebu tuangalie, kwa sababu Mungu anatufinyanga kwa njia nyingi. Kuna hiyo njia tumeona ya udongo, Lakini nataka tuone njia nyingi ambazo Mungu anatumia kufinyanga watu. Sio udongo tu, sio vile tu alikuumba akakuleta duniani. Acha tuangalie baadhi ya njia ambazo Mungu anatumia kufinyanga watu siku ya leo. Haleluya. Njia ya kwanza ambayo tutaona ni kufinyanga mtu kwa maneno, moulding through words. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Mungu yanafinyanga. Mungu akamwita Yakobo, anamuita mtumishi wangu, anasema nimekuita kwa kutaja jina lako. Kwa hivyo hata jina lako Mungu analijua, anakuita, anakuuliza, nataka tufanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunasema anatumia maneno? Maneno huwa yanaumba. Kwa maneno tumeona Mungu aliumba ulimwengu, akasema na kuwe, na ikawa hivyo. Akasema na iwe, kukawa na nuru, kukawa na giza, kukawa na jua, na vile vitu tunaviona hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko yanasema Petro alikuwa ameona Bwana Yesu amewaacha, amekufa, lakini hawamuoni tena. Na Yesu sasa ashafufuka. Sasa yule ambao walikuwa wanafanya kazi naye hawamuoni, wakaenda kuvua samaki, wakashinda usiku kucha hawaoni kitu, wamerudi kule ambako Yesu aliwatoa. Kuna watu wengi wamerudi nyuma. Kuna watu wamesema kutumikia Mungu ni bure. Kuna watu wanasema hata hii safari ya wokovu ni mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanachoka, akarudi nyuma. Kuna mtu saa hii unasikia umechoka. Kuna mtu inafika Jumapili unasikia hautaamuka. Ninakunenea. Yesu anakunenea kama Petro. Kwa nini Petro alirudi nyuma? Petro alikuwa amekana Yesu kwa maneno. Kabla Yesu kusulubiwa, Biblia inasema Yesu tuliona hata Yesu aliposema mwana wa Adamu anaenda Yerusalemu kuuawa, Petro alimpeleka kando akamkemea, akamwambia haitawezekana. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Petro akapata ujasiri. Ikafika tena Yesu amekamatwa, wanafunzi wametawanyika, Petro akabaki. Kwa sababu alimwambia Yesu, nitaenda na wewe mpaka kwa msalaba. Yesu akaona ujasiri. Akamwambia Petro, ninakwambia leo kabla jimbi hajawika, kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona huyu ni mtu ako na ujasiri, hata alikuwa na upanga. Yesu alipokamatwa, mtu ambao ni jasiri, alishika askari akakata sikio na likaanguka chini. Yesu akamwambia Petro, weka upanga kando. Akachukua lile sikio akarudisha kwa yule ambaye alikuwa anatokwa damu na akaponywa pale. Na unashangaa wale watu hawakuona. Kuna watu wamefungwa macho hawaoni. Hata miujiza gani ikitendeka hawawezi hata dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu Mungu hata wale anawafinyanga wanatumika kwa kazi njema. Bwana Yesu apewe sifa. Petro sasa, wakati Yesu alikuwa anapigwa pale, wanafungwa macho, anagongwa, anamuuliza ni nani amekugonga, tuambie. Ah, Bashiri, wewe ni nabii. Yeye ananyamaza. Wakaona Petro anaota moto pale. Mmoja akasema, kijakazi akasema huyu ni mmoja wao. Petro akasema mimi simjui, hizo habari gani unaongea? Akamkana mara ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Akasonga pale akakaa anaendelea tu kuota moto akiangalia, huyu Bwana Yesu tulikuwa na yeye. Mwingine akamuona pale. Akasema huyu hata anaongea kama yeye. Huyu si ni Mgalilaya huyu. Akamuuliza wewe, unajua unasema nini? Huyu mtu simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Akamkana mara ya pili. Akaamka kuondoka. Wakamuona akiondoka, wakasema mbona hata kuenda kwake kunaoneshana ni mfuasi wa Yesu. Petro akasema hapana, mimi mtu huyu simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Amemkana mara tatu. Jogoo akawika. Oh, akaangalia akakumbuka Yesu alimwambia, leo kabla jogoo hajawika utanikana.
Petro akatoka pale akaenda akilia. Na ndio tunaona Petro alirudi nyuma akaenda kuvua samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hata saa hii bado wanasema mbinguni ni kuahidiwa, hakuna mtu amewahi enda. Wanasahau tunaenda kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hakumwacha pale. Hata wakati mtu ako mdhaifu, Yesu haachi mtu, anakuja anakuuliza, mwanangu uko wapi? Njoo. Yesu akawatokea watoto, mko na nini? Akasema hatuna kitu, tumeshinda usiku kucha. Akawaambia weka mashua yako songani pale mbele, weka neti yako pale. Wakavua samaki, samaki 153. Wakachukua wakaenda pale, kulikuwa na moto, wakachoma pale. Yesu akaja akawapa mkate wakala pale na samaki. Hapo macho yao akafunguka. Petro akaanza kusema, Bwana Yesu ni wewe. Unajua hapo anamjua. Hapo ndio Yesu Kristo sasa alitumia maneno kukanusha maneno ya Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Akamuuliza Petro, mwana wa Yona, unanipenda kuliko hawa? Kwa nini alikuwa anasema kuliko hawa? Yeye upendo wake alikuwa ameupunguza kwa kumkana Yesu. Na sisi kuna mambo tunapitia magumu, tunaanza kukana. Na unajua upendo ni hatari. Kuna mtu aliokoka alia shida, kazi kwa klabu. Akasema hata heri wakati nilikuwa kwa klabu, hata wakati nilikuwa nakunywa pombe nilikuwa nafurahia. Na unajua kutoka hapo aliondolewa. Aliondolewa katika ushirika wa Bwana. Nabii wa Mungu ndiye alisema huyu alijiondoa kwa maneno yake. Ilibidi watu wakamuombea sana, wakamuombea Mungu amkubali tena. Wakati unapitia mambo, kwa nini ukuwe mwepesi wa kusema umechoka? Kwa nini ukuwe mwepesi wa kusema mimi naacha imani? Kwa nini huwezi sema? Kwa nini mambo yakiwa magumu hata huwezi sema mambo mengine? Unaangalia tu, kwani ni wokovu? Sio wokovu unafanya upitie shida. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wokovu, ni shetani na hataki ufikie. Yesu akamuuliza mara ya pili. Petro akamwambia ninakupenda Bwana, unajua. Yesu hakuchoka, akamuuliza mara ya tatu. Mtu hata wewe akikuuliza unaweza kasirika. Petro akakasirika akamwambia ndio Bwana, unajua ninakupenda. Amekanusha yale maneno ama hajakanusha? Kuna watu lazima ukanushe maneno uliyosema ili Bwana akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mnasema mimi siwezi simama mbele ya watu, wataniona aje? Kanusha yale maneno na Bwana atakutumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu unasema mimi nimejaribu kuambiwa nisivae hivi, nisifanye hivi. Mimi siwezi kubali. Kuna wakati utakuwa mtiifu, mambo mengine uachane nayo, ukanushe kwa maneno, Bwana atakutumia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asaidie kila mmoja. Kama kuna maneno ulinena kinyume yanazuia utumike, ninakuombea siku ya leo, yale maneno tunayakanusha. Si ukanushe kwa dakika moja, si ukanushe yale maneno. Siambie Bwana, mimi nilinena maneno yanazuia nitumike. Ambia Bwana akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kufinyanga kwa aina nyingine. Utaendelea kukanusha tukisema. Jambo lingine Mungu anatumia ni kufinyanga kwa kuhuisha. Kuhuisha ni kuweka uhai. Mtu ambaye hana uhai, Mungu anampa uhai. Hiyo ndio inaitwa kuhuisha. It is moulding by revival. Ezekiel 37 verse 3 to 5. Ezekiel 37 mstari wa 3 hadi wa 5. Mungu alimchukua mtumishi wake Nabii Ezekieli akampeleka bondeni mwa mifupa iliyokuwa mikavu. Mikavu, sio mifupa ambayo iko na nyama, imenyauka kweli kweli, haina nyama, hata hauwezi ona, inakaa imeisha. Na Biblia inasema alipokuwa anaangalia pale, Mungu akamnenea. Tumeona Isaya aliambiwa twende nikakunenee. Ezekieli amepelekwa kwa bonde la mifupa mikavu. Na wewe hali ambazo zingine utapitia, Mungu anataka kukunenea. Akamuuliza Ezekieli, unatazama nini? Mifupa mikavu. Hii mifupa inaweza rudi uhai? Hajaiona kitu kama hicho. Unajua kuna mambo unaweza uliza maswali hata hujui. Akamwambia Bwana, Wajua, tumesema kuna kazi ya wanadamu sio Haleluya. Mifupa mikavu ikatabiriwa, ikaanza kusonga pamoja. Kama ni mkono ulikuwa kule, ukasonga pale, ukajileta pale, yote ikarudi pamoja. Na unajua irudi kwa sauti, kwa kishindo. Biblia inasema akaulizwa sasa, inenee tena. Unajua tumesema wewe kuna kazi unafanya, unaachia Mungu. Ni kusema tu pumzi. Akamwambia sasa mtakuwa na uhai. Bwana anasema atatia pumzi ndani yenu, mtakuwa uhai. Na Mungu akaleta upepo ukatoka pande zote, ukakuja na pumzi ikaingia ile, ikaingia sasa mifupa hii ambayo ilikuwa imepata nyama, na ikasimama ikatengeneza jeshi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ndiko kuhuisha. Mtu ambaye hana uhai, Mungu anamweka uhai afanye kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jeshi kubwa likatengenezwa kwa kitu ambacho hakikuwa na uhai. Unaweza kuwa hata unajiona kama mifupa mikavu. Ambia Mungu niweke uhai, nianze kukutumikia. Wakati hata mtu amegonjeka kabisa, kuna watu wengine Mungu anawaita wakati amegonjeka kabisa, ndiyo Mungu anamnenea. Alijaribu kunenea wakati ako na afya, hakusikia. Anajaribiwa wakati ako na mali, Mungu anayaondoa yote. Hapo ndio Mungu anamnenea. Wakati anachungulia kaburi, anapewa mambo, alafu Mungu anamponya, anawekwa uhai. Akitoka pale anahubiri bila mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali kufika pale, tuambie Mungu atuhuishe. Na unajua kuwekwa uhai, kuna watu wale ambao Samaria kulikuwa na njaa, watu walikuwa wanakula mavi ya jiwa, walikuwa wanakula hata punda. Na kukaa na watu wale wanne walikuwa wenye ukoma, watu ambao walikuwa ni viwete. Ukiwa na ukoma huko unawekwa karibu, ulikuwa ni kama korona ya sasa ama Ebola ile ambao hata daktari unaona anajaribu kuweka kila kitu asikuguze. Hata wao walitolewa na huko nje, wakaambiwa ndani mkabie huko. Lakini wacha niwaambie, tumeambiwa kwamba Mungu anataka tu tayari. Haleluya! Utayari wako na utayari wangu. Biblia inasema waliulizana maswali, wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda huko kwa mji wale watu bado watatufukuza. Wakasema mambo ni mawili, ni mawili, tuamke twende kwa maadui. Tukienda pale wakituhurumia ni sawa, wakituua mwisho tutakufa. Hata mtu ambaye amefika mwisho, ambia Mungu nimefika mwisho, lakini niko na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Mungu alipoona amechukua hatua, wao ndio alitumia. Yule mtu anachukua hatua siku ya leo, wewe ndio Bwana atatumia. Walipokuwa wanaenda, Biblia inasema Mungu aliwaongeza sauti. Wale maadui wa Suriata wakasikia ni jeshi kubwa linakuja, wakapotea na farasi zao na kila kitu, wakaacha kila kitu, wakaacha vyakula. Wale watu wakafika pale, hakuna mtu kwa kambi, wakakula wakashiba. Wacha nikwambie, Mungu vile anafinyanga mtu, kwa sababu amechukua sauti, wamewekwa sauti. Sasa hata wao wakaambiana hatufanye vizuri. Hii ni siku ya wokovu wa Bwana. Wakaenda kwa wale watu waliokuwa wamewafukuza. Kwa hivyo Mungu akikufinyanga, hata hauna chuki na watu wamekufukuza, hauna chuki na watu walikudharau, unatumika kuwa baraka. Wakaenda wakawaambia, kule tulienda kwa kambi hakuna mtu. Wale watu hata hawakuamini, wakafanya upelelezi, wakaona ni ukweli. Waisraeli ndio wakaenda wakakuta mali pale, wakakuta hata farasi na kila kitu. Watu ambao walikuwa wanaisha, hao watu ndio waliwasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hawaaminiki, lakini Bwana amewatumia. Hata wewe haujakuwa ukiaminika, ninakuombea kutoka sasa, Mungu akufinyange, watu waanze kukuamini. Ukiambia watu Bwana anasema, hakika Bwana amesema. Ukiambia watu Mungu anabariki, watu watabarikiwa.
Hata kama wewe ni nabii, ukiambia mtu wewe pokea uponyaji, ataanza kupokea. Mungu amekufinyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kufinyanga kwingine kwa tatu, ni kufinyanga kwa kukemea. Mungu anafinyanga watu wengine kwa kuwakemea. Kuna watu tumeona wako na mioyo migumu sana. Hata Firauni Mungu anasema ndiye alikausha moyo wake. Nani ako na moyo mgumu hapa ninakuombea. Unajua hakuna mtu anapenda kukemewa. Mtu ajaribu akukemee. Mimi unanikemea wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anapenda kukemewa. Wewe unafanya nini hapo? Sasa hakuna mtu anapenda kukemewa. Lakini hata Mungu kuna wakati anatukemea. Lakini Biblia inasema katika Mithali 3:11. Mithali 3:11, mwanangu usiadharau marudia ya Bwana. Usidharau kuadhibiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anatuadhibu, anaturudi tu kama mtoto, sio kututupa, anatuleta hapa. Kumbukumbu la Torati 8:5. Inasemaje Kumbukumbu la Torati 8:5? Kama baba anavyomrekebisha mwanawe, anamwadhibu. Mungu anamwadhibu yule ambaye anampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tusidharau akitukemea. Hata kuna wakati tumechelewa hapa, Bwana akasema mmechelewa, kama ni kazi yako ungeenda. Wewe unanyamaza, unasimbia Bwana nimekosa. Na unaona ni ukweli, hata kwa kazi ukichelewa huwezi, eh? Lakini ukichelewa kwa kazi ya Mungu, mimi naenda. Saa zimeenda, alafu unakutana na mtu. Hata yeye kuchelewa lakini nifike. Wewe. Hiyo mambo hapana. Kwa nini tuchelewe katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Atatukemea lakini ni kwa upendo. Anakuja anatuambia shikeni hii njia, atendeni na hii njia. Angalia Luka 24 mstari wa 25 hadi 23 hadi 33. Luka 24 25 hadi 33. Mungu anatumia, anatafuta yule mtu ambaye atafanya kazi na yeye, amfinyange kazi yake iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu hawezi kuja hapa kujifanyia kazi. Ati tuone Mungu sasa amekuja na unasikia sauti ya Mungu. Wewe ninaomba mnitumikie nyinyi. Kuna moto ujao. Mungu hawezi kuja kufanya ile kazi. Anatafuta nani? Anatafuta mtu ambaye atasimama. Mtu ukisimama, kazi ya Mungu inafanyika. Tazama hata Yoshua. Kuna mtu mwingine mwaisikia amesimamisha jua. Ameambia jua simama mpaka nishinde vita likati. Hakujawahi sikika. Hata sisi wakati watoto wanasoma, hata wale mmesoma hapa, tunasoma kwamba dunia huwa inazunguka. Inazunguka jua kwa siku ngapi? Wale ambao mnasoma geography, social studies, kwa siku 365 na robo. Baada ya miaka 4 ile robo inajaza siku moja, inakuwa tunaita leap year, ni siku 366. Na hiyo robo inasemekana ilikuja wakati Yoshua alisimamisha jua. Ilisimama kuanzia saa 6 hadi saa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Na 12 divided na 4 ni 3. Hiyo robo ikatokea pale. Na mwanadamu ni yule alifanya asema jua. Na Mungu kwa sababu ya tawala, anasema amesema mwisho wangu. Kwa hiyo ya jua tunaweza kusimamisha mambo kama Elia aliposimamisha mvua kwa miaka 3.5, akasema kutanyesha na akaenda, na aliporudi ndio mvua ikanyesha. Kwa sababu Mungu amekufinyanga akakupa mamlaka. Tukijua tumefinyangwa na tuna mamlaka, kuna mambo mengine tunapitia maishani hayatakuwa sasa tunayapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu anajijua wewe ni nani, umefinyangwa kwa kazi gani, unapaswa kuwa wapi? Kuna mtu hata labda mahali huko haufai kuwa hapo. Mungu alikufinyanga na labda hata hujafika robo ya mambo ambayo Mungu alikuumba ukuje ufanye. Siku ya leo ninaombea mtu, Bwana tusaidie kujua. Ambia Mungu akusaidie kujua ulinifanyaga kwa kazi gani, ili wewe ufanye hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili Mungu afinyange mtu, mtu yeyote lazima awe tayari. Mungu hawezi kukufinyanga na hautaki kuwa tayari akufinyange.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu mimi naona utayari. Vile ulivyotoka nyumbani ukaja hapa, huo ni utayari unaonyesha unakaribia Mungu, uje usikie Mungu anatakaje nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima tujitoe, lazima tujitakase ili tutumike. Angalia Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi wa 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema nyumbani, nyumba haina tu vyombo vya fedha, haina tu vyombo vya dhahabu, iko na vingine vya udongo, iko na vingine vya mbao. Lakini Biblia inasema kuna vyombo vya heshima na vingine visivyo vya heshima. Na kila chombo ambacho kitajitakasa kwa kazi njema kitatumika. Bwana Yesu apewe sifa. Kitatumika kuwa na heshima. Udongo ambao tunaambiwa sio vile vitu tunakuta nyumbani, lakini ula ni mfano bora halisi. Mimi nikikuja kutembea kwako, utanipa chai na kikombe kipi kwa mfano? Utaenda kuna vile vya wageni, eh? Ama utanipa tu kile cha watoto wanatumia pale. Wageni wakija kwako, kuna vyombo huwa hutumia hata na ndio ulinunua, lakini huwa huvitumii. Hata mtoto tu ajaribu atoe. We, hebu rudisha hivyo vyombo vya wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mwaka ukisha kama hujawahi pata wageni au utawahi tumia. Na hicho na kile kitu kinunuliwa kwa bei ghali, hata na hizi zingine tunanunua vinatumika kila wakati. Hata hivyo unaweza enda ukukute ni jiko na ofa na uchukue. Na unatumia kila wakati. Hata kikivunjika kidogo unajaribu kukichomelea, lakini usiguze kile kimewekwa kwa kabati. Hivyo ndivyo hata katika nyumba ya Mungu tulivyo. Kuna vyombo vya heshima, vingine si vya heshima. Kuna watu Mungu anataka kuwatumia, lakini wao wanakaa kama vile vyombo vya wageni. Hakuna kazi wanafanya, wako tu pale. Na Mungu anauliza ni siku gani utajitoa nikutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujitoe, ujitakase, uambie Bwana niko hapa, vile utakavyo nitatenda. Bwana atakutumia na utakuwa chombo cha heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuja ukasema hapana, mimi najua nikifika kwa kanisa nikose mchungaji leo hakuna kazi itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutoke hapo. Wewe ukija, acha kuangalia mchungaji ako na kazi yake, acha kuangalia huyo mwimbaji ako na kazi yake. Siku moja usimame useme na mimi nitaenda kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada hapa hata nimefurahia alipokuwa anaimba. Siku moja aliniambia mimi napenda kuimba sana, lakini sipati nafasi. Siku yake imefika leo, nimesikia akiimba. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukae pale, ukuwe tayari, ujitoe. Mungu atakutumia, atakuheshimisha. Leo utaimba wimbo moja, zipotee. Siku ya nyingine zitaimba ushangae kama ni wewe. Ni kujitoa, tunajitoa, tunaonesha Mungu tayari, tunatumika. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata wahubiri. Mimi si kuanza kuhubiri jana ama wakati niliteuliwa. Mimi nilipokuwa kijana, hata wakati unasikia kanisa halikuwa na watu, kanisa mahali ambapo tulitoka, watu wakiitwa kutoa ushuhuda, mimi nilikuwa natokea. Na sasa hiyo si kama nilikuwa primary, nilikuwa shule ya msingi, hata nafikiri sikuwa nimeenda hata shule ya upili. Watu wakitoa ushuhuda, nilikuwa napishana na akina mama, akina baba wakitoa ushuhuda, mimi nilikuwa ninasoma Biblia. Tukiulizwa nani ako na ushuhuda, ninasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisikia mama yangu akitoa ushuhuda, ninajua watu huwa wanatoa ushuhuda hivi. Bwana asifiwe. Bwana msemi amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu na niko na neno nataka tusome, na ninasoma neno na ninaambia watu vile mimi nimepata ufunuo. Nikiwa hivyo, haleluya. Kule kujitoa ndio umekuta nimeenda nikipata nafasi. Mungu anaenda akinipa neno. Ninaenda ninasikia vile nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Hata waimbaji hapa mjiandae. Kwa sababu hata vyombo vinakuja. Usiogope wakati unaona kwamba umeambiwa, umesikia ni wakati wa kuimba. Umeona mtu hajaanza wimbo, kwa nini usianze wimbo? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaangalia utayari. Kuna wakati tulikuwa tunaenda hata maombi, watu wamezoea Watu wanazoea hii kitu ambayo kinaitwa, kuna jina ambao watu wanapenda kutumia kwamba kanisa hizi zetu ni zile za kufuata nini? Zinafuata? Zinafuata taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anauliza, kwa nini mnafungwa na taratibu? Kwa nini mnafungwa na sheria? Wewe umesikia umesaidiwa jambo, unasikia unasaidiwa tuombea kitu fulani, alafu wewe unanyamaza. Alafu Roho wa Mungu anasema jambo hilo hilo. Sasa Mungu anauliza, ati mtu fulani asipoongea wewe hauwezi ongea. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi nafasi ambazo tuko nazo Bwana ametupa, tuzitumie vizuri. Na mtu mmoja akasema, time and chance happens to everybody. Walio na mbio sio wao wanashinda mbio kila wakati. Sio watu wote wenye wako na nguvu watapata chakula ama washindane vita washinde. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, muda na saa na nafasi zinatokea kwa kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisikia mtu mmoja akisema kuna nafasi nyingine ukitumia vibaya hautakuja kusaidika. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa chuo kikuu, mhadhiri aliuliza swali. Akauliza, nani ataniambia mji wa taifa fulani liko Afrika? Yule ambaye atajibu nitampa 1000. Na mimi nilikuwa ninasikia hiyo jibu nalijua, nikanyamaza. Hakuna mtu alijibu. Alafu akasema jibu nikakuwa ni hilo. Nisikia vibaya sana. Nikajua hiyo ni 1000 imeenda. Sasa nilikuwa najiuliza, laiti ningalisema. Tutaishi kujiuliza laiti ningejitoa kwa nini? Laiti ningesimama niseme niko hapa kwa nini? Mungu anitumie. Samueli wakati alisikia sauti inamuita Samueli, alienda akamuuliza Eli, umeniita? Akamwambia hapana. Hata hajui kuitwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu haiti mtu ambaye anamjua, anaita hata mtu ambaye hamjui, anaitana namna gani, mradi umejitoa. Samueli hangeitwa nyumbani, aliitwa akiwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe siwaambie Mungu ninenee. Watu wanauliza hata kipawa changu ni kipi? Ambia Mungu akunenee. Akaitwa mara ya pili, akaenda akamwambia sijakuita. Na waliishi na yeye, lakini hatofautishi sauti ya Mungu na sauti ya mwanadamu. Lakini akamwambia mara ya tatu, ukiitwa sema niko hapa Bwana, nitumie. Eli alijua ni Mungu anamuita. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali mpendwa, tuwe katika uwepo wa Bwana, atufinyange, atuite, atunenee. Unaweza itwa uangalie nyuma uone mtu, uitwa mara tena uone mtu. Kaa hapo useme hata tutaangalia. Bwana ninenee, Bwana atakutumia. Aliweza kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utayari wetu unatufanya Mungu atutumie kufanya kazi iliyo njema. Hebu tuangalie, kwa sababu Mungu anatufinyanga kwa njia nyingi. Kuna hiyo njia tumeona ya udongo, lakini nataka tuone njia nyingi ambazo Mungu anatumia kufinyanga watu. Sio udongo tu, sio vile tu alikuumba akakuleta duniani. Acha tuangalie baadhi ya njia ambazo Mungu anatumia kufinyanga watu siku ya leo. Haleluya. Njia ya kwanza ambayo tutaona ni kufinyanga mtu kwa maneno, moulding through words. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Mungu yanafinyanga. Mungu akamwita Yakobo, anamuita mtumishi wangu. Anasema nimekuita kwa kutaja jina lako. Kwa hivyo hata jina lako Mungu analijua. Anakuita, anakuuliza, nataka tufanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunasema anatumia maneno? Maneno huwa yanaumba. Kwa maneno tumeona Mungu aliumba ulimwengu, akasema na kuwe, na ikawa hivyo. Akasema na iwe, kukawa na nuru, kukawa na giza, kukawa na jua, na vile vitu tunaviona hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Yohana 21 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko yanasema Petro alikuwa ameona Bwana Yesu amewaacha, amekufa, lakini hawamuoni tena. Na Yesu sasa ashafufuka.
Sasa yule ambao walikuwa wanafanya kazi naye hawamuoni, wakaenda kuvua samaki, wakashinda usiku kucha hawaoni kitu, wamerudi kule ambako Yesu aliwatoa. Kuna watu wengi wamerudi nyuma. Kuna watu wamesema kutumikia Mungu ni bure. Kuna watu wanasema hata hii safari ya wokovu ni mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanachoka, akarudi nyuma. Kuna mtu saa hii unasikia umechoka. Kuna mtu inafika Jumapili unasikia hautaamuka. Ninakunenea. Yesu anakunenea kama Petro. Kwa nini Petro alirudi nyuma? Petro alikuwa amekana Yesu kwa maneno. Kabla Yesu kusulubiwa, Biblia inasema Yesu tuliona hata Yesu aliposema mwana wa Adamu anaenda Yerusalemu kuuawa, Petro alimpeleka kando akamkemea, akamwambia haitawezekana. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Petro akapata ujasiri. Ikafika tena Yesu amekamatwa, wanafunzi wametawanyika, Petro akabaki. Kwa sababu alimwambia Yesu, nitaenda na wewe mpaka kwa msalaba. Yesu akaona ujasiri. Akamwambia Petro, ninakuambia leo kabla jimbi hajawika, kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona huyu ni mtu ako na ujasiri. Hata alikuwa na upanga. Yesu alipokamatwa, mtu ambao ni jasiri, alishika askari akakata sikio na likaanguka chini. Yesu akamwambia Petro, weka upanga kando. Akachukua lile sikio akarudisha kwa yule ambao alikuwa anatokwa damu na akaponywa pale. Na unashangaa wale watu hawakuona. Kuna watu wamefungwa macho hawaoni. Hata miujiza gani ikitendeka hawawezi acha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu Mungu hata wale anawafinyanga wanatumika kwa kazi njema. Bwana Yesu apewe sifa. Petro sasa, wakati Yesu alikuwa anapigwa pale, wanafungwa macho, anagongwa, anamuuliza ni nani amekugonga, tuambie. Ah, Bashiri, wewe ni nabii. Yeye ananyamaza. Wakaona Petro anaota moto pale. Mmoja akasema, kijakazi akasema huyu ni mmoja wao. Petro akasema mimi simjui, hizo habari gani unaongea? Akamkana mara ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Akasonga pale akakaa anaendelea tu kuota moto akiangalia. Huyu Bwana Yesu tulikuwa na yeye. Mwingine akamuona pale. Akasema huyu hata anaongea kama yeye. Huyu si ni Mgalilaya huyu. Akamuuliza wewe, unajua unasema nini? Huyu mtu simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Akamkana mara ya pili. Akaamka kuondoka. Wakamuona akiondoka, wakasema mbona hata kuenda kwake kunaoneshana ni mfuasi wa Yesu. Petro akasema hapana, mimi mtu huyu simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Amemkana mara tatu. Jogoo akawika. Oh, akaangalia akakumbuka Yesu alimwambia, leo kabla jogoo hajawika utanikana. Petro akatoka pale akaenda akilia. Na ndio tunaona Petro alirudi nyuma akaenda kuvua samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hata saa hii bado wanasema mbinguni ni kuahidiwa, hakuna mtu amewahi enda. Wanasahau tunaenda kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hakumwacha pale. Hata wakati mtu ako mdhaifu, Yesu haachi mtu, anakuja anakuuliza, mwanangu uko wapi? Njoo. Yesu akawatokea watoto, mko na nini? Akasema hatuna kitu, tumeshinda usiku kucha. Akawaambia weka mashua yako songani pale mbele, weka neti yako pale. Wakavua samaki, samaki 153. Wakachukua wakaenda pale, kulikuwa na moto, wakachoma pale. Yesu akaja akawapa mkate wakala pale na samaki. Hapo macho yao akafunguka. Petro akaanza kusema, Bwana Yesu ni wewe. Unajua hapo anamjua. Hapo ndio Yesu Kristo sasa alitumia maneno kukanusha maneno ya Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Akamuuliza Petro, mwana wa Yona, unanipenda kuliko hawa? Kwa nini alikuwa anasema kuliko hawa? Yeye upendo wake alikuwa ameupunguza kwa kumkana Yesu. Na sisi kuna mambo tunapitia magumu, tunaanza kukana. Na unajua upendo ni hatari. Kuna mtu aliokoka akapitia shida, kazi kwa klabu.
Akasema hata heri wakati nilikuwa kwa klabu, hata wakati nilikuwa nakunywa pombe nilikuwa nafurahia. Na unajua kutoka hapo aliondolewa. Aliondolewa katika ushirika wa Bwana. Nabii wa Mungu ndiye alisema huyu alijiondoa kwa maneno yake. Ilibidi watu wakamuombea sana, wakamuombea Mungu amkubali tena. Wakati unapitia mambo, kwa nini ukuwe mwepesi wa kusema umechoka? Kwa nini ukuwe mwepesi wa kusema mimi naacha imani? Kwa nini uweze sema, kwa nini mambo yakiwa magumu hata uweze sema mambo mengine? Unaangalia tu, kwani ni wokovu? Sio wokovu unafanya upitie shida. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wokovu, ni shetani na hataki ufikie. Yesu akamuuliza mara ya pili. Petro akamwambia ninakupenda Bwana, unajua. Yesu hakuchoka, akamuuliza mara ya tatu. Mtu hata wewe akikuuliza unaweza kasirika. Petro akakasirika akamwambia ndio Bwana, unajua ninakupenda. Amekanusha yale maneno ama hajakanusha? Kuna watu lazima ukanushe maneno uliyosema ili Bwana akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mnasema mimi siwezi simama mbele ya watu, wataniona aje? Kanusha yale maneno na Bwana atakutumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu unasema mimi nimejaribu kuambiwa nisivae hivi, nisifanye hivi. Mimi siwezi kubali. Kuna wakati utakuwa mtiifu, mambo mengine uachane nayo, ukanushe kwa maneno, Bwana atakutumia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asaidie kila mmoja. Kama kuna maneno ulinena kinyume yanazuia utumike, ninakuombea siku ya leo, yale maneno tunayakanusha. Si ukanushe kwa dakika moja, si ukanushe yale maneno. Siambie Bwana, mimi nilinena maneno yanazuia nitumike. Ambia Bwana akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kufinyanga kwa aina nyingine. Utaendelea kukanusha tukisema. Jambo lingine Mungu anatumia ni kufinyanga kwa kuhuisha. Kuhuisha ni kuweka uhai. Mtu ambaye hana uhai, Mungu anampa uhai. Hiyo ndio inaitwa kuhuisha. It is moulding by revival. Ezekiel 37 verse 3 to 5. Ezekiel 37 mstari wa 3 hadi wa 5. Mungu alimchukua mtumishi wake Nabii Ezekieli akampeleka bondeni mwa mifupa iliyokuwa mikavu. Mikavu, sio mifupa ambayo iko na nyama, imenyauka kweli kweli, haina nyama, hata hauwezi ona, inakaa imeisha. Na Biblia inasema alipokuwa anaangalia pale, Mungu akamnenea. Tumeona Isaya aliambiwa twende nikakunenee. Ezekieli amepelekwa kwa bonde la mifupa mikavu. Na wewe hali ambazo zingine utapitia, Mungu anataka kukunenea. Akamuuliza Ezekieli, unatazama nini? Mifupa mikavu. Hii mifupa inaweza rudi uhai? Hajaiona kitu kama hicho. Unajua kuna mambo unaweza uliza maswali hata hujui. Akamwambia Bwana, ndio wajua. Tumesema kuna kazi ya wanadamu sio na akaambia mifupa itabiria sasa. Akaambia mifupa, sikia neno la Bwana. Haleluya! Mifupa mikavu ikatabiriwa, ikaanza kusonga pamoja. Kama ni mkono ulikuwa kule, ukasonga pale, ukajileta pale, yote ikarudi pamoja. Na unajua irudi kwa sauti, kwa kishindo. Biblia inasema akaulizwa sasa, inenee tena. Unajua tumesema wewe kuna kazi unafanya, unaachia Mungu. Ni kusema tu pumzi. Akamwambia sasa mtakuwa na uhai. Bwana anasema atatia pumzi ndani yenu, mtakuwa uhai. Na Mungu akaleta upepo ukatoka pande zote, ukakuja na pumzi ikaingia ile, ikaingia sasa mifupa ile ambayo ilikuwa imepata nyama, na ikasimama ikatengeneza jeshi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ndiko kuhuisha. Mtu ambaye hana uhai, Mungu anamweka uhai afanye kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jeshi kubwa likatengenezwa kwa kitu ambacho hakikuwa na uhai. Unaweza kuwa hata unajiona kama mifupa mikavu. Ambia Mungu, niweke uhai, nianze kukutumikia.
Wakati hata mtu amegonjeka kabisa, kuna watu wengine Mungu anawaita wakati amegonjeka kabisa, ndiyo Mungu anamnenea. Alijaribu kunenea wakati ako na afya, hakusikia. Anajaribiwa wakati ako na mali, Mungu anayaondoa yote. Hapo ndio Mungu anamnenea. Wakati anachungulia kaburi, anapewa mambo, alafu Mungu anamponya, anawekwa uhai. Akitoka pale anahubiri bila mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali kufika pale, tuambie Mungu atuhuishe. Na unajua kuwekwa uhai, kuna watu wale ambao Samaria kulikuwa na njaa, watu walikuwa wanakula mavi ya jiwa, walikuwa wanakula hata punda. Na kukaa na watu wale wanne walikuwa wenye ukoma, watu ambao walikuwa ni viwete. Ukiwa na ukoma huko unawekwa karibu, ulikuwa ni kama korona ya sasa ama Ebola ile ambao hata daktari unaona anajaribu kuweka kila kitu asikuguze. Hata wao walitolewa na huko nje, wakaambiwa ndani mkabie huko. Lakini wacha niwaambie, tumeambiwa kwamba Mungu anataka tu utayari. Haleluya! Utayari wako na utayari wangu. Biblia inasema waliulizana maswali, wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda huko kwa mji wale watu bado watatufukuza. Wakasema mambo ni mawili, ni mawili, tuamke twende kwa maadui. Tukienda pale wakituhurumia ni sawa, wakituua mwisho tutakufa. Hata mtu ambaye amefika mwisho, ambia Mungu nimefika mwisho, lakini niko na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Mungu alipoona amechukua hatua, wao ndio alitumia. Yule mtu anachukua hatua siku ya leo, wewe ndio Bwana atatumia. Walipokuwa wanaenda, Biblia inasema Mungu aliwaongeza sauti. Wale maadui wa Suriata wakasikia ni jeshi kubwa linakuja, wakapotea na farasi zao na kila kitu, wakaacha kila kitu, wakaacha vyakula. Wale watu wakafika pale, hakuna mtu kwa kambi, wakakula wakashiba. Wacha nikwambie, Mungu vile anafinyanga mtu, kwa sababu amechukua sauti, wamewekwa sauti. Sasa hata wao wakaambiana hatufanye vizuri. Hii ni siku ya wokovu wa Bwana. Wakaenda kwa wale watu waliokuwa wamewafukuza. Kwa hivyo Mungu akikufinyanga, hata hauna chuki na watu wamekufukuza, hauna chuki na watu walikudharau, unatumika kuwa baraka. Wakaenda wakawaambia, kule tulienda kwa kambi hakuna mtu. Wale watu hata hawakuamini, wakafanya upelelezi, wakaona ni ukweli. Waisraeli ndio wakaenda wakakuta mali pale, wakakuta hata farasi na kila kitu. Watu ambao walikuwa wanaisha, hao watu ndio waliwasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hawaaminiki, lakini Bwana amewatumia. Hata wewe haujakuwa ukiaminika, ninakuombea kutoka sasa, Mungu akufinyange, watu waanze kukuamini. Ukiambia watu Bwana anasema, hakika Bwana amesema. Ukiambia watu Mungu anabariki, watu watabarikiwa. Hata kama wewe ni nabii, ukiambia mtu wewe pokea uponyaji, ataanza kupokea. Mungu amekufinyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kufinyanga kwingine kwa tatu, ni kufinyanga kwa kukemea. Mungu anafinyanga watu wengine kwa kuwakemea. Kuna watu tumeona wako na mioyo migumu sana. Hata Firauni Mungu anasema ndiye alikausha moyo wake. Nani ako na moyo mgumu hapa, ninakuombea. Unajua hakuna mtu anapenda kukemewa. Mtu ajaribu akukemee. Mimi unanikemea wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anapenda kukemewa. Wewe unafanya nini hapo? Sasa hakuna mtu anapenda kukemewa. Lakini hata Mungu kuna wakati anatukemea. Lakini Biblia inasema katika Mithali 3:11. Mithali 3:11, mwanangu usiadharau marudio ya Bwana. Usidharau kuadhibiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anatuadhibu, anaturudi tu kama mtoto, sio kututupa, anatuleta hapa. Kumbukumbu la Torati 8:5. Inasemaje Kumbukumbu la Torati 8:5? Kama baba anavyomrekebisha mwanawe, anamwadhibu. Mungu anamwadhibu yule ambaye anampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tusidharau akitukemea. Hata kuna wakati tumechelewa hapa, Bwana akasema mmechelewa, kama ni kazi yako ungeenda. Wewe unanyamaza, unasimbia Bwana nimekosa. Na unaona ni ukweli, hata kwa kazi ukichelewa huwezi eh?
Lakini ukichelewa kwa kazi ya Mungu, hey, mimi naenda. Saa zimeenda, alafu unakutana na mtu. Hata heri kuchelewa lakini nifike. Hiyo mambo hapana. Kwa nini tuchelewe katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Atatukemea lakini ni kwa upendo. Anakuja anatuambia shikeni hii njia, atendeni na hii njia. Angalia Luka 24 mstari wa 25 hadi 23 hadi 33. Luka 24 25 hadi 33. Ukisoma Luka 24 mstari wa 25 hadi 33 utaenda kujisomea pale. Yesu baada ya kusulubiwa na akafa akafufuka, unajua watu walianza kusema, unajua vile watu huwa wanaongea, hata sasa hivi vile watu huwa wanaongea. Hata kuna watu wanamuita Yesu, wanasema sasa huyu ni kijana wa Yusufu. Hata walikuwa wanamuita hivyo. Hata wengine wanamuita fundi wa bao. Watu watatuonesha mambo. Hata ile siku alipokufa, Kleopa na mwenzake walikuwa wanaenda Emau. Kuna wimbo tunaimba, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Walipokuwa safarini hawakumjua, macho yao yalikuwa yamefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanaenda wakiongea, na huyo jamaa alisema aje? Alisema atavunja hekalu, alafu atati alijenga baada ya siku 3, na jamaa walimpiga. Alikuwa anajiita Yesu. Uliona vile wamama walikuwa wanamfuata? Ayayayaya. Hata watu wana huruma. Kwanza uliona alicharazwa viboko vingapi? Wakaambiana, wakasema huyo mtu na yeye alikuwa anasema atafanya mambo makubwa. Oh, lakini aliuawa. Watu ambao wako na uzito wa kuamini. Kuna watu wako na uzito wa mioyo hawaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema walipokuwa wanaenda, Yesu akawafikia. Na unajua Yesu ni roho. Kwa hivyo aliwatokea nyuma yao, alafu akawafikia, akaenda akisikia wanaongea nini. Akaanza kuongea pamoja nao. Akawauliza, na nyinyi wenye uzito wa mioyo, hamukuamini maandiko aliposema lazima mwana wa Adamu afe, siku ya tatu afufuke? Akawaambia, kwa nini mko na uzito? Akawasomea Biblia, akawahubiria maandiko kusoma wakati wa manabii, wakati wa mwanzo, akakuja kuwahubiria vile manabii walisema kuhusu mwana wa Mungu, akawapatia ujumbe. Lakini kumbuka hawamjui. Bwana Yesu apewe sifa. Alikemea uzito wa mioyo. Hey, kuna watu wako na mioyo mizito. Bwana anaikemea, ondoe ule uzito wa mioyo katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Kwa sababu ndio neno la Mungu likinena unaamini. Na Biblia inasema wale walipofika Emau, Yesu alijifanya anataka kwenda mbele kidogo kuwaliko. Oh, wakamwambia, walifurahia sana. Wakamwambia hapana, kaa na sisi hapa. Wakakaa pale, hapa ndiye akatoa mkate, akamega, akawapa. Macho yao yakafunguka. Wakamjua. Alafu Yesu akatoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema walikuwa wanaulizana aje? Maneno yake si alikuwa anachoma mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anapokukemea kuna moto mwingine unasikia unawaka ndani yako. Unasikia hapana, umevurugika. Unasikia kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaenda na wakahubiri, wakaambia mpaka wanafunzi, yule Yesu amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wewe ni wa kukemea, ukemea leo. Yule ambaye uko na moyo mzito, ubadilike, usikie yale maneno sasa yameingia kwa moyo, neno la Mungu lianze kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume 9, Sauli, utaenda kusoma Matendo ya Mitume 9. Sauli alikuwa anaenda Dameski kutesa kanisa la Mungu. Bwana akamtokea, akaanguka chini na prao. Hey, na ni mtu ambaye alikuwa amekalia ule mnyama wake. Mwangaza ukaja juu yake, hata wale wengine hawakuona. Akasikia sauti, akamuuliza Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Yule alikemoa sawa sawa. Oh, akamwambia Bwana, akamwambia unapoudhi kanisa ni mimi unaudhi. Alikuwa anatesa kanisa, akipata waumini wanahubiri kama leo, anakuja anawacharaza, anawatoa, anawafunga hata wengine. Aliambiwa sasa Enda kwa mjini utakuta mtu anaitwa Anania, atakwambia nini kinafanyika. Mungu amemfinyanga, amekemea ile roho ya kutesa watu wa Mungu. Alipofika kwa mtumishi wa Mungu, baada ya siku 3 hata hakukula, hata hakukunywa, kuna magamba yalitoka kwa macho yake, maana alikuwa na upofu umemuingia kwa kutesa kanisa la Mungu. Hakutaka mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoka pale akaanza kuhubiri. Yeye ndiye ameandika vitabu vingi, mtu aliyekuwa na pesa. Wakati Bwana anakemea watu, hata ugumu wa moyo, hata watu ambao unaona wako na ugumu siku ya leo, hakuna mtu hawezi badilika. Hata ule mtu ambao ni mlevi na aina gani, hata mtu ambaye anatumia bunduki, Mungu anamkamata tu hivi, anamtumia kama chombo chake, na yule hawezi taka mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kufinyanga kwa vipawa. Tuangalie Mungu anafinyanga watu hata kwa vipawa, wanatumia vipawa. Unajua Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 12. Kuna mtu sahihi anatamani kujazwa na Roho. Kuna mtu hapa kati yetu anatamani kujazwa na vipawa vya Roho. Sioni mtu anainua mkono. Nyinyi wote mko na vipawa. Hakuna mtu anatamani. Wale mnatamani pokeeni. Pokeeni hivyo vipawa katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatamani kuwa nabii, pokea kipawa. Wewe unatamani kuwa na imani, pokea hicho kipawa. Wewe unatamani kuponya watu, pokea hicho kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo Wakorintho inasema mtamani sana karama za Roho na kujenga kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumezitamani, ni tumezitamani. Biblia inasema tuzitamani sana tujenge kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapokuja katika kanisa la Mungu, tumia hicho kipawa chako kujenga kanisa. Na hivi vipawa utaviona pia katika Waefeso 4:11 hadi 15. Waefeso 4 mstari wa 11 hadi 15, Biblia inasema Yesu aliposhuka kule kuzimu, kisha alipanda. Alipokuwa anapanda, akaita wengine akawafanya mitume, wengine akawafanya wainjilisti, wengine akawafanya wachungaji, wengine akawafanya walimu, na wengine akawafanya manabii. Ni vipawa vitano alipeana. Kwa nini alipeana vile vipawa? Enda usome uone. Ili kuwakamilisha watakatifu, ili huduma yake iendelee na kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza Biblia inasema hivi vipawa havifai mtu aitumie kujijenga, ujenge kanisa, watu waache kuwa watoto. Haleluya. Unajua mtoto anaweza pelekwa huku na huku. Kuna watu kama watoto, akipelekwa huku anaenda, akivutwa huku anaenda, anatekiswa tu hivi, anapepetwa kila mahali. Na Biblia inasema tusiwe kama watoto wa kupelekwa kama mawimbi huku na huku, tukomae katika imani tuweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali hivi vipawa vifanye kazi. Tukubali vipawa vya Mungu katika nyumba ya Mungu. Kuja usikilize mwalimu wa neno akufundishe. Kuja usikilize nabii akujenge. Mwinjilisti atangaze habari ya Bwana hapa na pale. Tujengwe na kazi ya Mungu iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kufinyangwa kwa Roho Mtakatifu. Hata Mungu anatumia Roho Mtakatifu kufinyanga watu. Moulding through the Holy Spirit. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kazi nyingine za Mungu hatuwezi fanya pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Hata Yesu aliwaacha wanafunzi akawaambia, sitawaacha kama mayatima, nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Na hao walipojazwa, Biblia inasema walipojazwa walianza kunena kwa lugha mpya. Hata watu wakasema hao wamelewa, ni asubuhi saa 3 wamekunywa mvinyo.
Petro akajazwa kwa Roho, akasimama akawaambia, hawajajazwa, wamejazwa kwa Roho Mtakatifu, hawajalewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wengi wakaokoka. Tunahitaji tufinyangwe, tuongezwe nguvu za Roho. Roho Mtakatifu atakuwa anatuongoza, ni mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Atatufundisha kuomba. Usio unaomba tu dakika 2. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anasaidia mtu kuomba. Unasikia kuomba. Kwa nini Yesu aliomba usiku kucha? Kabla ya kuchagua wanafunzi. Aliomba usiku kucha, alikesha akiomba. Mpendwa, omba. Huyu Roho Mtakatifu akuongoze kila wakati unapoomba, na utaona nguvu zingine. Atakufuisha vile tumeona, na utaweza kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa shahidi. Huu ujasiri ambao hauna. Vijana tuombe wajazwe Roho. Kijana atasimama, atahubiri, ataimba nyimbo, hataogopa. Timotheo akamwandikia watu wa Mungu katika Timotheo wa kwanza 4:12. Akamwambia Paulo, akamwambia Timotheo, mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi vijana mlio hapa, nawaambia mpokee nguvu, mkapata ujasiri. Mtu yeyote asidharau ujana wako, usije ukaogopa kusimamia makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote kuna nafasi uitumie kutumikia huyu Mungu, hataweza kukua. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna wakati niliingiliwa na waabudu wa shetani. Na yule mwabudu wa shetani nilikuwa napanga harusi. Kumbe ni yule mwanaume alikuwa anatumia wavulana. Kumbe ni agent wa shetani. Na aliniandama mpaka kwa kanisa. Na ni mtu ambaye alikuwa anavalia. Wewe unaona ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ananiambia hata niko na kanisa kubwa upande wa Thika. Nimetoka kuhubiri huko. Kumbe ni mimi anafuata. Kumbe anaona nyota yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni niwaambie upendo. Mungu alikuwa nilikuja kusikia watu wengi, amelia watu na amewaharibia maisha. Mungu alilinda. Ni nini kilifanya Mungu aliokoa? Mimi mahali nilikuwa nafanya kazi, maana siku naenda kwa kanisa upande huu nilikuwa mbali, nilikuwa nashiriki kwingine. Niliambiwa kwamba Mungu alinikumbuka kwa wepesi, kwa haraka, kwa sababu nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema vile huyo mwalimu huwa anakuja anaimba na watoto, anawafundisha. Nimemkumbuka. Hakuna uabudu wa shetani unaweza kukuweza. Hakuna Freemason ama Illuminati ambao zinaitwa zitawezana na mtu wa Mungu. Wewe kijana, usijidharau, mtu asikudharau. Wewe chukua nafasi. Haleluya. Chukua nafasi. Unaona kazi ya Mungu ni kazi gani unaweza fanya? Unaweza ibisha imba, unaweza fundisha hawa watoto, unaweza kalimani. Hizo nafasi zote zitumie uone. Mungu naye mambo yako atakuwa anakimbia haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nimwambia mimi nilienda, nilikuta Mungu ameshughulikia yule mtoto. Mtoto anafurahia, hata wanaulizana. Hata mfanyakazi alikuwa anasema, mama mtoto mimi napigia simu. Huyu mtoto anamwambia amke, haamki. Kupumua ni shida. Bwana Yesu apewe sifa. Si jambo rahisi. Niliambia Mungu tangulia. Mpendwa, tukifinyangwa tuache kuogopa, ni faida kwetu, ni faida kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ambayo ni magumu tutayatatua kwa wepesi. Na mwisho, kufinyangwa kupitia mifano na maisha ya kila siku. Kufinyangwa kupitia mifano na maisha ya kila siku. Mungu hatumia ati mambo ambayo hauyajui. Anatumia mambo ambayo uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hii kwanza ya maisha ya kila siku sana sana inatumika kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapitishiwa mambo. Ukiona mtumishi wa Mungu amesimama, nakwambia mtumishi wa Mungu wanapitia mambo. Tuangalie Hosea 1 mstari wa 2. Enda usome Hosea 1 mstari wa 2. Mungu alimwambia nabii wake Hosea, wewe hauna mke. Wewe utaenda kuoa ule mke ambao ni kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wakasema nabii ameanguka, anaoa kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi saa hii kama ni harusi unataka tushikanisha hapa, alafu nakuja hapa na mtu hata vile anavaa, Amejipakanisha hapo, nitakwambia hiyo hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nabii anaambiwa enda uoe kahaba, mtu ambaye alikuwa anakuwa vilabu, alikuwa wanaume wengi, akamwambia kuja, utamuoa yule na utapata watoto, nikufundishe vile watu wangu wananiacha. Hosea anamwacha pale, anaenda kuhubiri, akikuja anamkuta hayuko nyumbani, amerudi kule kulewa, amerudi kwa wanaume wengine, anamwendea, anamwambia lazima utulipe ndio tumwachilie. Alipitia uchungu sana, akasikia Mungu anasikiaje. Bwana Yesu apewe sifa. Alifinyangwa kwa ile njia. Haleluya! Sio njia rahisi, sio njia rahisi mpendwa. Anapata mtoto anaambiwa muite hivi, kumaanisha Bwana asema hivi. Yaani maisha ya watumishi. Ukiona watumishi jamani, ndio tunawaambia muombe watumishi. Wanapitishiwa pale ili wasikie Mungu anasikiaje, ili waweze kusaidia watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mtu anapitia mambo, usimuone tu hapo. Ukisikia mtumishi anakuombea anakuambia utapata kazi, kuna wakati alipitishiwa njia ambayo hakuwa na kazi na Mungu akampa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mtumishi anakuambia wewe hauna mtoto. Asubuhi nilisikia mtumishi akisema hata kazi waligojea, waliambiwa nitawapatia permanent job, wakadhania ni huo mwezi, siku zikaenda, lakini ni kweli hawakupata ule mwaka, lakini kazi zao walizipata pamoja zikiwa permanent. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mtumishi anakuambia Mungu hupeana watoto, unasema mimi usinihubiria habari ya Hana. Sio habari ya Hana, watumishi wanapitia. Mtu anakaa unaomba mtoto haupati. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi tuliomba Mungu akatuambia mtapata, siku zikasonga. Mnaulizana kwani kunaendaje? Hata nabii wa Mungu anasema nyinyi mtapata mtoto. Na tuligojea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watu wanaanza kuhesabia masiku. Wanahesabia siku kwa nini? Haleluya. Kwa hivyo haya mambo unaona Mungu anapitishia mtu kwa sababu anakufinyanga. Utakuta mtu akiwa katika ile hali, utamwambiaje? Na wewe ambao umegojea kazi, ninakuombea pokea kazi yako siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe ambao unaomba mtoto, pokea mtoto wako leo katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya Mungu anafinyanga watu. Kila umegojea kwa siku nyingi unakipata. Kuna watu hata labda ni school fees. Mimi nilikosa mpaka school fees nikaacha shule. Najua Mungu anapeana. Ninaombea mtu ambao hauna school fees. Bwana alituma hata ndege kunguru akawalisha, wakalisha mtumishi wake pia. Na wewe hata kama ni kunguru atatumika, hizo fedha mahali ziko, Bwana anaziachilia. Pokea school fees yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, kufinyanga Yona 4 mstari wa 10 hadi 11. Yona 4 mstari wa 10 hadi 11. Yona ameambiwa enda ukatabiria watu wangu, waambie wajifunge kula na kunywa, nitaangamiza Ninawi. Yona mpaka amepotea. Mungu anamfanya akamezwa na samaki, akatapikwa Ninawi. Akaambia Bwana, mimi nilikuwa napotea, ninajua sasa hapa nikihubiria watu hautawaangamiza. Atunasema baada ya siku 40. Yeye anaambia Mungu, hata niliona wewe huwezi waangamiza. Na Yona akahubiri, baada ya siku 3 walikuwa wamemaliza mji wote. Akaenda akakaa mahali, jua likamchoma sawa sawa. Hata niwaambie mkufinyangwa si rahisi. Akachomwa na jua sawa sawa, akajitengenezea kibanda, amekaa pale. Mungu akasababisha mtango ukamea. Mtango inakaa kama marenge, hii kitu inakaa sijui nini, inatumika kupakua chakula. Ikamea haraka haraka, ikakuwa juu ya kibanda. Sasa akaacha kuchomeka na jua, amekaa pale akafurahia. Yona akajua sasa jua ni kali, akafurahia. Mungu akatuma mdudu, akakuja akauma tena ule mmea pale, ukanyauka na upepo mkali ukakuja. Yona akaramika akaambia Bwana, sasa unataka kuniua, kwa nini umefanya huu mmea unyauke? Mungu akamuuliza, sasa unakasirika juu ya mmea ambao haukupanda? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Mungu anamuuliza hivyo? Naye akamuuliza, kwani na wewe unasikia uchungu kwa mimi kutoangamiza watu? Kuna watoto wengi hawajafanya dhambi Ninawi, kuna wanyama, kwa nini niwaangamize? Bwana Yesu apewe sifa. Na Yona akaona ni kweli.
Alifinyangwa kwa ile njia. Unapitishiwa jambo, unawekwa kwa kile kiatu cha Mungu. Unaona kweli hata Mungu ni hivyo anahurumia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Kumbukumbu la Torati 8, Deuteronomy chapter 8 verse 2 to 4. Waisraeli kwa nini walipitishiwa jangwani? Na unajua kutoka kule Misri hadi Kanani wangeenda hata safari ya siku 3. Unajua Yakobo alikufia kule. Na Biblia inasema Yusufu walienda wakamzika wakamzika. Lakini Mungu hakupitisha hiyo njia, wakafika sababu walitumia miaka 40. Mungu aliwapitisha ndio awafundishe. Alipitishia kule wajue kutegemea Mungu. Yule Mungu ambaye mavazi yao hayakuraruka. Huko hakukuwa watu walikuwa wanashona mavazi. Aliwapitishia jangwani, hakuna mafundi, viatu vyao haviishi, nguo zao haziraruki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtoto anazaliwa kama ni kile kitu alikuwa nacho kinaendelea kukua kwa mwili, hakiraruki. Wakikosa chakula akawaonyesha sio lazima upande, akawapatia chakula ambacho hata baba zao hawakuwa wamekula, maana chakula cha mbinguni. Akawashibisha kwa nyama. Wakaacha kuona tu nyama walizoacha, wakaacha kuona mazuri walioacha. Mungu anapitia watu kwa safari nyingine, akuondolee hali ya kujitegemea, kujitegemea mwenyewe, umtegemee. Wakajua mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lile ambalo Mungu akikwambia leo, kesho utakuwa tajiri, shika lile neno na ujue kesho utakuwa. Mtumishi wa Mungu Elisha akawaambia kesho wale Samaria ambao tumeona wale walikuwa na ukoma. Mfalme hata alikuwa amekasirishwa na Elia. Elisha samani. Elisha akawaambia kesho kwa neno la Bwana unga safi itakuwa unauzwa kwa hivi, ngano itakuwa inapimwa hivi. Yule ambaye alikuwa ni msaidizi wa mfalme akamwambia hata Bwana akifungua milango na dirisha ya mbinguni haiwezekani. Alimwambia wewe utaona lakini hautakula. Wale watu wa ukoma si wamewambia kuna chakula wakaendea. Ikaanza kuuzwa hivyo. Alikanyangwa na watu kwa lango, akakufa, aliona na hakukula. Watu ambao hawaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikufinyanga unaweza kuambia watu bila uoga. Si Mungu afinyange watu siku ya leo. Si aliwaita wanafunzi akawafundisha neno lake, akawafanya mitume. Aliwafinyanga kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe umesikia neno likufinyange, neno la Mungu likufinyange. Utaenda kuona Luka 6:12 alienda mlimani akaomba, akaenda akawachagua akawafanya mitume, aliwafundisha, alikuwa anaitwa rabii. Na wewe unaendelea kuwa katika mafundisho, usifurahie tu kwenda, hata neno likihubiriwa, hata kupotelea neno, kaa pale uhubiriwe, lile neno ulipate likubadilishie maisha. Yesu hata alikomboa wengine na kuwafanya wafanyakazi. Angalia Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwanza Mariamu Magdalena alitolewa pepo saba. Angalia akina Suza, akina Yohana, wale wanawake walikuwa wamekombolewa, walitoa mali zao wakaendelea kuhubiri Injili, wakasukuma Yesu kwa mali yao, na ni wale wamekombolewa. Mtu anafinyangwa, anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hata Mungu anabadilishia watu dini. Unasema dini yetu hatufanyi hivi. Mungu anakuondoa katika sheria. Utaenda uone kitabu cha Yohana 4. Alibadilisha dini ya mwanamke Msamaria. Walikuwa wanaabudu kwenye mlima. Yesu akamtokea akamwambia nipe maji. Akamwambia mimi siwezi kupa maji, maana Wasamaria na Wayahudi hawakunywa vikombe. Yesu alikuwa na kazi ya kumfinyanga. Yesu anatokea watu wanawafinyanga, hakuachi jinsi ulivyo. Akamwambia ukijua ni nani anakuomba maji, utamwambia yeye akupe maji. Oh, akamwambia wewe sioni ukiwa na chombo cha kuchota maji. Akamwambia niko na maji ambao hayajui, wale watakao kunywa hawataona kiu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia mnamwabudu Bwana kwa huu mlima, saa inakuja na imekuja, mtamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kuombea siku ya leo Mungu akufinyange. Kuhubiri habari kabla hajafinyangwa, akaondolewa hali ya udini, akafundishwa hali ya kutumikia Mungu kwa kweli na roho. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu atufinyange. Tumwambie Mungu tufinyange siku ya leo. Ambia Mungu nifinyange. Mungu nijaze upya. Ninatamani uniumbe upya. Bomoa mjengo wa kale. Sisikii watu wakimwambia Mungu, bomoa mjengo wa kale, unijenge upya Bwana. Oh, nifinyange, nifinyange, unifanye jinsi utakavyo. Uambie Mungu akufinyange. Sijui nini umeangalia ukaona. The Lord is still moulding people today. Mungu anafinyanga watu. Kila chombo kitakachojitakasa na kujitoa mbele za Bwana, oh, anakifinyanga, kinakuwa chombo cha heshima. Mungu atakuheshimisha mpendwa. Mungu atakutumia. Usije ukajidharau. Usijidharau kwa umri, usijidharau kwa kimo, usijidharau kwa kisomo. Hata wewe mtoto, ambia Bwana akufinyange. Alimuita Samueli akiwa mdogo. Wewe kijana, Mungu alimuita Samueli akiwa mtoto. Ambia Mungu akufinyange. Oh, mwambie akufinyange. Oh, akufanye jinsi unavyo ni bora, ukawa chombo cha kutumika kuletea Mungu utukufu. Oh, Mungu tufinyange, bomoa mijengo ya kale ambayo haifai Bwana, tujenge mijengo mipya, tufanyike kuwa chombo chako cha thamani, tufanye kazi yako Bwana, tuhuishe Bwana, tujaze upya Bwana, tutengeneze kwa kazi njema, tukakutumikia Bwana pasipo kurudi nyuma. Tufundishe Bwana hata kwa neno lako Bwana, maana una nguvu na uwezo, una nguvu na uwezo katika jina la Yesu Kristo.